Na tukufuru sote sie, tuyafanye ya kuyafanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutamkuta na atatulipa, wala hatutomweka na majozi ikawa he, waja wangu nye, hana timu ya mpira eti kama akatoka mchezaji labda ataumia akamnunua bei nyingi. Maana leo kwa matajiri ndo walikoangukia kazi kununua wachezaji tu. Shekhe, mbona humnunui? Kamnunue shekhe. Wewe umemsikia tajiri gani akanunua shekhe? Hawajawahi. Tajiri gani alomnunua shekhe? E bwana we, nimekununua naona una nyoyo zinakwenda vizuri, kwa hiyo nakununua. Mimi usiwe na wasiwasi, kila mwisho wa mwezi mimi nitakupa kiasi fulani, fanya kazi ya Mungu. Subutu. Shetani anamwambia atakufilisi shekhe, ana wake wengi kwanza, halafu hana pa kukaa na kila mke atataka nyumba. Lakini wachezaji 12 na reserve ndani yake wote 11, 12 wa reserve, na sijui watafika mpaka 15, mnajua wenye hesabu wachezaji mesie na kocha wote hawa. Tajiri anasema nalipa mie, anajigonga kifua, nalipa mimi. Mmoja anamwambia sawa, utanilipa, lakini mimi bwana, ili nicheze kwenye timu hasa, mimi bwana unilipe hasa, si mchezo bwana, mimi sitaki maskhara bwana, na wewe mwenyewe unajua ninavyokipiga, si unaona wakati mwingine nachukua kwa kisigino hivi alafu natia kichwa hivi. Tajiri anatoka udenda kwa jambo la kipumbavu kabisa. Hawezi kuwa na huzuni zinapotoka aya darasani akasema ama huyu bwana hapa hii aya imiko pahala pake. Anamsifu mchezaji wa mpira, anatoa macho, anasema anauzwa kiasi gani yule? Anauzwa yule, Mungu anauza viumbe wake. Na jamaa yuko tayari kununuliwa, na wanauzana wakanunuana. Je, anonadi biashara hii ya kumuuza mchezaji na anonunua ni nani? Dalali shetani ndo dalali. Maluni anasema milioni 2 toa, 300,000 engeza, toa milioni 2 300,000, twende. Atataka na nyumba huyo, anakwambia baya atataka na nyumba. Pale pale anambia sema nataka na nyumba. Yeye ndo kakaa katikati baina ya tajiri na mchezaji wa mpira. Ibilisi yuko katikati. Mwambie na mwanamke nafuga, mwambie hana pa kukaa, inachezeshwa mnada unakwenda namna hiyo. Tajiri anasema basi si tatizo, kuna akaunti hiyo haina wasiwasi, kwa kila mwezi inaingia milioni 6, hizo siziulizi. Kwa hiyo hizi milioni 6 zitakusaidia kwa matumizi tu, mbali ya kukununua wewe. Tizama watu hawa, neema za Mwenyezi Mungu anavyozifanyia ufisadi.